Sasa hivi tunazungumzia mada inayosema, je, watembea kwa miguu wanaheshimu alama za barabarani au sheria za barabarani?
Je, watembea miguu wanaheshimu sheria za barabarani? Wanazijua, wanazifahamu? Na hii inatokana na mada ambao wananchi wameandika kwamba ajali nyingi zinatokea watembea miguu na wanaotumia vyombo vya usafiri. Sasa tukasema hebu tucheki Watanzania wangapi wanafahamu sheria ya jinsi ya kutumia zebra, jinsi ya kutumia taa, utembee upande gani unapokuwa barabarani, ukiwa na baskeli ukae upande gani na kadhalika na kadhalika, ili kupunguza hizi ajali ambazo tunaziona.
Sheria za barabarani ni kulingana na wewe ni mwenye mtembea kwa miguu, utembee upande gani, ukifika kwenye mataa uvuke, zebra utumieje, na Watanzania wengi hawazifahamu wala hawazifuati. Hata kama wanazifahamu lakini hazifuatwi.
Wewe unazifahamu?
Ya baadhi nazifahamu.
Kwa mfano ukifika zebra pale unatakiwa ufanyeje?
Pale zebra unatakiwa usimame uangalie sasa magari, kwa sababu magari mengine pia hayafuati zile sheria. Gari linaweza fika pale zebra lisisimame. Kwa hiyo unatakiwa uangalie gari likisimama unavuka.
Sasa endapo atakapokuwa amefika kwenye zebra, anajua wazi kabisa kwanza yeye aanze kusimama, alafu mwenye gari ndio asimame amruhusu yule apite. Lakini pia mara nyingi inakuwa mwenye gari anakuwa anavunja, na mtembea miguu hawezi akapita kwa sababu anaweza akagongwa. Japokuwa sasa hivi tuliokuwa wengi hatupiti kwenye zebra kutokana na wenzetu hawa wenye magari ambao wanavunja zile amri zao. Tunakuwa tunavuka vuka tu hata kama hamna zebra, ili mradi tumevuka ile njia. Kwa hiyo elimu hii inakuwa isambazwe sana.
Sasa unajua hii elimu sisi watu wa mjini kidogo tunaelewa kwa sababu tunaona kwa wengine jinsi wanavyozitumia zile njia, lakini kuna watu wengi mamilioni ya Tanzania ambao hawajui kabisa sheria za usalama barabarani, hasa kwa watembea kwa miguu.
Kwa mfano hii imezungumzia swala la zebra hizi. Hii zebra kwa mfano kwa Dar es Salaam hapa ndio zipo, lakini mikoa ya mikoani huko hakuna, kiasi kwamba mtu wa kijijini akija mjini hapa, hizo zebra hizo anaweza kusema labda ni mapambo tu barabarani, hajui nini maana yake. Kwa hiyo kifupi ni kwamba sheria za barabarani bado hatuzitambui kabisa kabisa.
Utakuta kuna wengine wanazifahamu lakini wanavunja kwa makusudi. Utakuta mtu ameshuka kwenye kituo cha basi, hapo hapo naye anataka kuvuka wakati zebra ipo karibu tu, lakini anaona mbali kutoka pale kwenda pale katika ile zebra. Kwa hiyo wengine wanafanya makusudi. Na wapo wengi wanagongwa kwa staili kama hiyo, kwa sababu kwenye daladala kuna nyingine inaingia, kuna zingine zinanyosha. Basi mtu mwingine anavuka tu pale pale aliposhuka, ndio matokeo yake anagongwa. Sasa kuna wengine pia wazifahamu.
Sisi kwa watembea miguu, si wenye magari. Nchi hapo yani kwamba tunaboronga tu. Kwa sababu gani? Mtu ambaye anatembea kwa miguu anaweza akapita sehemu yake ambaye yani ameshatengenezewa barabara yake, lakini utakuta wakati huo huo gari inakuja barabara hiyo hiyo.
Service road.
Sasa je, huyo anayetembea kwa mguu atapita sehemu gani? Pili, utakuta kwa mfano humu nani kwenye hii barabara si wametengeneza barabara nani, yani partition hizo wanazopita binadamu, lakini utakuta gari hizo hizo wanapita tena kule kule. Sasa je, wewe ujiulize kwamba huyo Mtanzania anayetembea kwa mguu atapita sehemu gani? Kwa hili swala si kwamba yani kwa watu ambao wanatembea kwa mguu tu, hata wenye magari nao wana makosa, wana bwana. Na hii tatizo ni kwamba yani kwamba tumeshazoea mazingira yale kwamba yani kila siku mtu anafanya vile, sheria achukuliwi, wana bwana. Lakini hapo watu ambao wanachukuliwa yani sheria kali wenye madaladala watu wanaonewa, lakini gari ndogo hizi hata kama akipita pale akamatwi.
Mfano juzi tu nilikuwa Ubungo hapo terminal, jamaa mwenye gari ndogo kama ile pale kagonga mtu kama alivyosema brother hapa, alifukuzwa na pikipiki hiyo moja, alafu kaenda pale kituo cha polisi, dakika mbili kaingia kwenye gari, anaondoka na gari yake, kaacha maiti, ubongo umetoka kabisa.
Kaacha maiti pale.
Umeona?
Kagongaje? Ilikuwa yuko kwenye zebra, ilikuwa
Actually mimi nilikuwa niko ndani terminal. Ila baada ya kuona ile tukio nikajaribu kufuatilia kule, nikapewa maelezo haya. Sasa mtu amegonga, ameua, halafu anaondoka na gari yake, yani kaondoka kabisa yeye mwenyewe.
kwa ungeshaurije?
Mimi ningeshauri kwamba nao hao wanaadhibiwa. Unajua sisi tulio maskini sana sana ndio tunaonewa sana. Kwanza hatuelimishwi, na pale tunapokuwa tunatendewa sisi visivyo, hatupewi fidia zetu.
Kwa hiyo kuna mtazamo wa kwamba wenye magari wanaonea watembea mguu.
Yes, hilo ni dhahiri.
Wakati mwingine wanaogongwa ni watu ambao wako mjini tu miaka mingi. Alafu tena nikwambie kitu kingine, mtu anayetoka labda ametoka vijijini au shamba huko ni muoga.
Uoga.
Kwanza anaangalia pande zote, anaona gari ziko mbali ndo anavuka haraka. Lakini mtu ambaye yuko hapa hapa anaona tu kawaida anapita. Bahati mbaya wakati mwingine atapitiwa na gari anagongwa. Lakini kwa mfano kwenye zebra kuna madereva wengine wanapita tu, hata kama akiona watu wamesimama wanasubiri, yeye anapita tu. Yaani kumbe anatakiwa akiona watu wamesimama awe na upendo sasa. Asimame, watu wapite, wakishapita Naenda wapi? Lakini wengi hawafuati hizo sheria.
Kwa sababu sisi tunakuwa tuna daladala, tunamiliki madaladala au usafiri magari.
Au magari.
Kwa hiyo tunaona sisi muhimu zaidi.
Wakati wa kuingia kwenye Facebook na Twitter na kuona mtandao unasemaje umefika. Tuone Tanzania unasemaje juu ya hii mada kwenye Facebook. Tabibi, naanza na Mr. Alfred Oiso anasema mwenyewe sizijui, labda serikali ingetusaidia kwa kufundisha angalau wanafunzi na waendesha bodaboda. Naona hii itasaidia kupunguza ajali za kugongwa.
Hapa kwangu nasema ndugu Kudra Mawazo anasema wengi wetu hatujui sheria za barabarani. Mfano mzuri juzi pale Ubungo taa inayoruhusu watu kupita imewaka, watu wote walishindwa kuvuka barabarani, kwani gari hazikusimama kuwapisha waenda kwa miguu wapite.
Hamis Pazi anasema kwa kweli hakuna ujuaji wa sheria kwa watembea wa miguu na inasababisha mipango mibovu ya elimu ya usalama barabarani. It's government's fault.
Lakini sasa kitu kikubwa tutailaumu serikali, viongozi. Kama vile ukiwa ndani ya nyumba lazima kuwepo na baba na mama au aweke sheria za watoto wake katika, yani uongozi wa watoto wake ili waishi vizuri. Na sisi hapa tuko katika nchi hii tuna viongozi wetu. Viongozi wetu jinsi wanavyolegea ndivyo na sisi tutakavyolegea. Watakavyolegeza sheria zao, wameshaweka sheria za barabarani kuhusu sehemu za zebra. Wasipokuwa makini katika sheria zifuatwe, sio kufuata maslahi kama tulivyoanzia nyuma kwamba watu sasa hivi wamebezi sana kwenye maslahi, kwenye mali au kwenye mambo ya upendo, tamaa, yani zile tamaa tamaa, sio ule upendo wa dhati.
Hamna upendo.
Haya yote ni mfumo ni ule ule yani unavyokwenda. Kwa la msingi kwenye mambo ya barabara, viongozi hawa ambayo wanaangalia sheria na kusimamia barabarani kama hawa wanaotusimamia, lazima wafuate zile sheria, wasimamie vizuri.
Traffic
Atakaye kuwepo katika upande wa zebra ahakikishe kabisa kwamba ile sheria inafuatwa, na hata wale wengine ambao hawana elimu ile wanaelewa kwamba sasa hivi pale twende tukapitie pale pale kwenye zebra, kwa sababu tayari washajua kwamba sheria inafuatwa.
Kwa wenzetu, kwa mfano Marekani, unapokwenda kwenye ile nchi, ndani ya mwezi mmoja unajifunza jinsi ya lugha kama hujui. Lakini kama utajua lugha, unajifunza jinsi ya kuvuka barabara.
system zile.
Unaona? Jinsi ya kuvuka barabara ni somo. Sasa huku kwetu sisi hatuna somo, tunaona alama, lakini je, ni wote wanaojua hizo alama? Lazima mtu awe na nia. Ndio mara nyingi uta madereva au waendesha vitu vya moto ndio wanaojifunza alama za barabarani. Lakini kwa nchi kama Marekani au nchi zilizoendelea ni kwamba wote lazima wajifunze.
In fact kule toka watoto wako nursery wanafundishwa.
Lazima wajifunze, kwa hiyo wanazijua kichwani, na ndio maana mtu anakuwa yuko respectable. Kingine, teknolojia yao iko kubwa. Kwa mfano, kuna sehemu utaambiwa hapa utembee kilomita 60 kwa saa. Ukitembea chini ya hapo faini inakukuta hata kama hakuna traffic. Wakati huku kwetu mtu anaangalia vipi, kuna nguo nyeupe kule mbele? Aha, hamna. Basi unavua sare, unaendesha vyovyote.
Au gari kwa gari zinapeana signal.
Yuko mbele hapo.
Bwana, yuko mtu hapo. Bwana, unaona? Sasa ile inatufanya sisi tushindwe kuheshimu sheria.
Wakati wa kusikia vina vya Nash MC juu ya mada umefika. Unasemaje leo Nash MC?
Nimekupata ta.
Dala dala nana mokaise.
Yeah, what, yeah. Nash MC, yo, what, yeah, Limekuwa si jambo geni watembea kwa miguu kugongwa na magari, ajali kwenye alama za kuvukia. Kinachoshangaza alama ziko wazi, ila madereva wataki kuzingatia, au sisi watembea kwa miguu ndo hatuzijui sheria. Ninachofahamu magari yasimame kwenye punda milia, na kama sio hivyo basi apunguze mwendo. Mtembea kwa miguu nivuke taratibu mithili ya tembo, lakini bado mambo hayaendi sawa. Mtembea kwa miguu sizijui sheria, kuvuka na pagawa. Yeah.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote.
Vina vya MC Nash umevisikia, sasa mada inaendelea.
Yaani sisi kila mmoja aamue kwenye moyo wake kwamba nataka kufuata sheria. Hapo ndipo maendeleo au chochote kizuri tunachokitegemea kitakuwa bila kusubiri uongozi wa juu.